Walipofikishwa mahakamani, wengi waliwashutumu na hata baadhi kufanya maandamano kuhusiana na mienendo yao ya kucheza uchi kwenye vilabu vya burudani. Na hii leo ilikuwa ni siku ya kufungua mioyo yao baada ya kusaidiwa kulipa dhamana waliotozwa na mahakama na seneta mteule Emmah Mbaru. Na ndipo hapa tunakutana na Ann Njoki kutoka Kiambu ambaye aliwasili Mombasa akiwa na matumaini mengi, ila
Nilifika huku Mombasa asubuhi, rafiki yangu akanizimia simu, nikakuwa stranded, sijui mahali nitaenda na sijui ni nini, ni wapi naweza, nani naweza lilia, naweza nisaidia. Msichana mmoja aliniona pale nikiwa nimetulia, akaniita. Jina yake anaitwa Karo. Akaniita akaniuliza, msichana, ni nini unafanya huku? Nikamwambia mimi niko stranded na sina mahali pa kwenda na sijui nifanye nini. Kaniambia tunaweza enda na wewe kwangu, unaweza kusaidia.
Na si yeye pekee, mwenzake Mwanajuma Hamisi anajutia kazi anayoifanya.
Nikatoka huko Eldoret nikakuja Mombasa. Yani all my life ilikuwa kuteseka. Kukuja Mombasa na kuja na naanza kustrip. At least najua hapa nitapata something good. Something good yenye nani lead ni jail. Saizi I'm confused.
Na sasa baada ya kujitosa kwenye kazi hii hana namna, kwani wazazi wake walifariki huku waliosalia wakisusia kumsaidia.
Nikaenda kuishi na aunti yangu Eldoret. Aunti yangu Eldoret hivyo hivyo akaanza kunimistreat na ni force nilale na bwanake. What I can't. Nikatoka, actually kutoka, akakuja akaanza kutangaza rumors mimi nimelala na bwana za aunti yangu. What wananiforce nifanye kitu yenye wewe huwezi kafanya, kulala na ankoli yako ni kama babako. Nikasema siwezi kulala na babangu. It's like najiletea mimi mwenyewe curses.
Wasichana kama hawa ni wengi tu wanaopitia mengi maishani na ndiposa wakajitosa kwenye uovu huu, ila baadhi ni kupenda kwao tu. Na kwa sasa msichana kama Mwanajuma, iwapo hatapata usaidizi, basi huenda akajipata tena kwenye lindi la ufuska. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.